Na hii tungetaka kila mtu afahamu kwamba ubunifu ni utajiri. Ubunifu, kupitia ubunifu watu wengi sana tumeona wakiwa mamilionea, na wote hapa mna uwezo wa kuwa mamilionea kesho. Cha msingi ni kutambua namna gani unaweza kuutumia ubunifu wako. Na sisi tungependa wabunifu wetu wa ndani tuwasaidie kwa kuwaonyesha njia ambazo wanatakiwa kupita ili bunifu zao ziweze kuwa na manufaa. Tunataka ubunifu usiwe tu kwa ajili ya kujifurahisha. Ubunifu uwe ni kazi, ubunifu uwe ni barabara ya kukupeleka wewe kuwa tajiri. Na swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa, tunaposema ubunifu, kwa Kiingereza wanasema innovation. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba ukizungumzia ubunifu unazungumzia masuala ya sayansi peke yake. Na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanadhani ubunifu ni physics, hisabati, chemistry na biolojia. Ubunifu uko kila mahala. Maana rahisi ya ubunifu ni kujiongeza kwa kila jambo unalofanya. Unajiongeza kwa namna ambayo inaongeza thamani kwenye kila swala unalofanya ili kumwezesha yule mlaji wa ile bidhaa yako kuvutiwa zaidi, kwa maana ya kutaka kuitumia bidhaa yako na pia kulipa zaidi kwa sababu umeongeza thamani. Kwa hiyo kwa lugha ya mtaani tunasema ubunifu ni kujiongeza kwa kila jambo. Na tunapobuni ni vizuri pia tukaangalia kwamba tunabuni kwa ajili ya nani. Kwa mara nyingi tumekuwa tukibuni tu kwa sababu najisikia kutengeneza kitu fulani, lakini vizuri tukaangalia na mahitaji ya soko. Kwa tubuni kwa kuzingatia mahitaji ya soko. Tukifanya hivyo, ubunifu wetu utakuwa na soko, tutaweza kupata fedha, tutaweza kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Swala lingine ambalo ningependa kusisitiza ni umuhimu wa teknolojia za ndani. Nasikia viongozi wetu wa juu na hasa rais wetu mpendwa Dr. Pombe Joseph Magufuli anasisitiza kila siku kwamba nchi yetu inatarajia kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Na njia ya kufika huko ni kwa kupitia viwanda. Sasa viwanda hivi haviwezi vikaendeshwa kwa kutegemea teknolojia za nje peke yake. Tunahitaji kujenga msingi wa kusaidia teknolojia za ndani. Na teknolojia hizi za ndani ndizo zitakazovifanya viwanda vyetu viendelee kuwepo. Na kwa vile zinazalishwa ndani, tunatarajia kwamba zitakuwa ni rahisi zaidi. Na zikiwa rahisi, maana tunategemea kwamba na bidhaa zitakazozalishwa zitakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo kwa chochote unachofanya kina mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee kubuni, na sisi kama wizara tutaendelea kuwasaidia na kuwatia moyo wabunifu wa ndani. Tungependa teknolojia za ndani zipate umuhimu unaotakiwa. Umuhimu kwa maana ya kupata msaada, kusajiliwa, kutambuliwa kwenye soko, kulindwa, ili mwisho wa siku zote ziwe na mchango unaotakiwa kwenye uchumi wetu ambao tunategemea uwe wa wakati ifikapo mwaka 2025. Wiki hii ni maalum kwetu kwa maana kwamba tunaadhimisha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu almaarufu kama MAKISATU kwa mara ya pili. Na mashindano haya kwa mwaka huu yanahusisha makundi 7, na makundi hayo ni kundi la shule za msingi, kundi la shule za sekondari, vyuo vya ufundi wa VETA, vyuo vya ufundi wa kati, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo na wabunifu kutoka kwenye mfumo usio rasmi.